E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko hapa na Priscilla. Bado tuko hapa na Priscilla pamoja na Juma Jux kama nilivyokuambia kwamba siku ya jana kulikuwa na kigoma ambacho kilikuwa kimeandaliwa pale nyumbani kwa Jux kwa ajili ya Priscilla kuenjoy kama ambavyo tu Jux alifanyiwa kwao Priscilla na Nigeria alivyopokelewa na nini na vitu kama hivyo, akafanyiwa mambo ya vigoma na nini, kwaona yeye akaamua kumfanyia Priscilla kwa sababu utamaduni wa Nigeria uko hivyo. Kuna video hapa mbalimbali ambazo Priscilla anacheza huku anawatunza wale wanaopiga ngoma, lakini pia na yeye akakaa na kuanza kumwagiwa pesa na mawifi, anamwagiwa pesa kweli kweli, hasa wifi yake ambaye ni dada yake Jux alimwagia pesa nyingi sana Priscilla akienjoy na kufurahi. Watu wanasema Priscilla amechangamka sana, ni mwanamke ambaye hajazubaa, so ni mwanamke wa vibe na nini na vitu kama hivyo. Huyu hapa anasema kwamba kanapendwa bwana, yani wamejua kumtunza jana. Kiufupi amechangamka sana kaka yetu Jux hapa apige mimba. Huyu akaja akasema nyie Fatuma kampenda wifi yake bwana, wifi yetu huyu tunampenda pia, kwa sababu kwamba sana yani kapendwa hatari, kwa sababu kwamba kabisa hajawahi kuwa karibu kabisa na waliopita hapa, ndoa lazima. Kwa sababu kwamba wifi yetu kachangamka, anaonekana hana majivuno. Kwa sababu kwamba guys, she is beautiful honestly, tuacheni chuki. Sasa ndugu yetu safari hii kapata mtu wa kumfikisha nchi ya ahadi. Yakaja akasema God bless you. Kwa sababu kwamba hivi ni sherehe ya nini? Kwa sababu kwamba sio kwa huyu Jux tunayemfahamu sisi, maji kupwa maji kujaa. Huyu akaja akasema pia kwamba Jux atatuzaririsha, hana maana kabisa. Huyu akaja akasema Tanzania to Nigeria we must have rematch. Huyu akaja akasema ndio ndio, kwa sababu kwamba exactly, kwa sababu kwamba ndio. Naomba Mungu Juma Lokole ampe eti Juma Lokole, naomba Mungu Juma Jux ampe mimba huyu dem faster. Huyu akaja akasema hapo kwenye mimba hapo ndo tatizo lilipo. Huyu akaja akasema kwamba wewe una mwanasheria. Huyu akaja akasema kwamba ndo mnapofeliki, ndipo anapofeligi Uncle Jux. Huyu akaja akasema kwamba JP, yani Jux na Priscilla forever, we Nigerians in America loves you both, Jux and Priscilla. Yakaja akasema kwamba you have to advise your sister to be careful. Our brother always use snake style, eat and run. So huyu hapa anasema inabidi awashauri dada zake vizuri kwa sababu Jux anatumia snake style kwamba ya ku eat and run au ni eat au bite. Yakaja akasema pia kwamba wenye wivu wajinyonge, wifi tunaye na tunatamba naye. Yakaja akasema our Priscilla is loved, JP forever, Jux and Priscilla forever. Yakaja akasema kwamba wakina Oga hawajaamka nini? Yakaja akasema pia kwamba sauti hiyo mtu akasha left group. Kwa sababu kwamba love in the air, Fatuma kampenda wifi yetu balaa. Anasema kwamba mke tunaye na tunatamba naye. So watu wanasema kwa jinsi ambavyo dadake Jux kampenda Priscilla, hakuna mwanamke yeyote aliyepita kwa Jux akapendwa kama ambavyo anapendwa Priscilla na dadake Jux Fatuma. Hatujawahi kuona ukaribu wa yule Karen Bujulu na Priscilla. Hatujawahi kuona ukaribu huu wa huyu Fatuma na Fatuma pamoja na yule alikuwa ni Mthailand, sijui yule mdada yule wa kizungu yule ambaye aliingia kwenye mahusiano na Jux baada ya Jux kuwa ameachana na Vanessa. Hatukuona ukaribu huu Fatuma ako nao kwa yule mzungu, wala ukaribu wa Fatuma kwa Karen Bujulu, lakini Fatuma amekuja kumpenda kwelikweli huyu mdada kutokea Nigeria Priscilla. Na inawezekana hapa ni fursa pia kwanza Priscilla kwao na hela, Kwa hiyo Jux maana yake ni kwamba zile shida ndogo ndogo za nini na za hapa na pale, maana yake huyu mwanamke pia anaweza akawa anamsaidia kipesa na vitu kama hivyo. Lakini pia mwanamke ni star, ana jina, ni tofauti labda na vile ambavyo alikuwa na yule mzungu au alivyokuwa na Karen Bujulu, alikuwa sio star kama ambavyo Priscilla alivyo. Lakini pia ukiachilia mbali na hivyo, mziki wa Jux utaenda mbali zaidi. Soko la Nigeria tunajua lilivyo kubwa. Kwa hivyo Jux maana yake kama akiwa na huyu mdada, mziki wake pia biashara yake itakuwa mbali, itakuwa kubwa zaidi. Unaona bwana, ni kwa sababu ataanza kufuatiliwa na kuwekewa sikio na wa Nigeria. Kwa hata wimbo unapokuwa unatoka Nigeria utatrendi, ni kwa sababu ya nguvu ya mwanamke ambaye Jux yuko naye, Priscilla. Kwa hivi vitu vinaenda kwa mahesabu tu. Inawezekana Jux akadumu sana kwa Priscilla kuliko kwa mwanamke yoyote, ni kwa sababu ya hivyo vitu ambavyo nimekutajia. Familia yake Priscilla ni maarufu Nigeria nzima, mama yake anajulikana kubwa, naigiza na nini na pesa nyingi za kutosha. Kwa hivyo ni hatari kweli kweli, wakisapoti kitu cha Jux kinaenda. Huyu akaja akasema kwamba doubt of her mother, your home is blessed. Wife wa taifa, mimi nampenda, yani ako na vibe. Kwa sababu kwamba mdada muda wote, kwamba mdada muda si mrefu anakuwa Mswahili. Jamani, wifi pambe na kapendeka aswa ukweni, yani mpaka raha. Watu wanasema jinsi ambavyo Priscilla amependwa ukweni haijawahi kutokea kwa mwanamke yoyote wa Jux. Yakasema kwamba viuno vya Kimakonde ajifunze, wasije kumuingiza kausha damu dada wa watu. Yakaja akasema Feti akampokea wifi yake kwa moyo safi, kwa sababu kwamba you people should take care of our sister, our queen mother, one and only Priscilla. Yasa kwamba mbona kama mama mkwe kwamba mbona kama mama mkwe anayekata mauno ya kumtunza hapo. Okay.